Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya mfungo, ikiwa tumebakiza masaa mawili kuweza kutimiza mfungo wetu. Nataka tufanye maombi haya. Natumaini ya kwamba ulikuwa na vipindi vya mara kwa mara vya maombi, na nataka tufanye maombi yafuatayo. Natoka katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 10. Tunafanya maombi ya Yabesi. Maandiko yanasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israel akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Tunaona haya ni maombi ambayo Yabesi aliyaomba, na kikubwa anachokitafuta hapo kwenye maombi yetu haya ambayo tunaenda kuyafanya wakati huu tukiwa tumebakiza masaa machache kumaliza mfungo wetu ni vile ambavyo Yabesi aliomba ongezeko. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza imeandikwa, if would bless me indeed and enlarge my territory, kwamba wigo wake upanuliwe wa kumiliki kwake. Nataka twende tukaombe sasa. Tumekuwa tuna maombi ya ongezeko, na moja ya kitu kikubwa katika ongezeko ni kwenda kumiliki, kupanua wigo wa kumiliki kwetu. Mimi sijajua kwenye akaunti yako unamiliki kiasi gani. Yamkini wewe katika maisha yako ya jumla, ndani ya maisha yako wewe huwa unamiliki mpaka kiasi fulani cha hela. Mwingine anaweza kusema mimi kumiliki kwangu mwisho labda 100,000. Mwingine anasema mimi kumiliki kwangu mwisho 50,000. Mwingine kumiliki labda mwisho nilishawahi miliki mwisho milioni 2 au milioni 3. Sasa leo ninaenda kuomba na tunaenda kuomba kwa pamoja hapa. Haya maombi yamebeba nguvu isiyo ya kawaida katika mfungo huu. Kwenda Bwana akakupeleke viwango vipya vya kumiliki. Kama ulikuwa unamiliki 100,000, Bwana akakupeleke viwango mara 10 yake. Bwana akakupeleke uanze kumiliki milioni 1. Kama ulikuwa unamiliki milioni 1, Bwana akakupeleke milioni 10 siwe shida kwako. Kama ulikuwa unamiliki milioni 10, Bwana akupeleke milioni 100 isiwe shida kwako. Na nataka nikwambie kitu kimoja, ipo nguvu isiyo ya kawaida, na utaenda kushuhudia kwamba Bwana anaenda kukupeleka viwango vipya. Cha muhimu, dumu katika kusikiliza maelekezo anayokupa, na haya anayokupa ni maelekezo. Bwana anaenda kukupeleka viwango vipya. Bwana anaenda kupanua wigo wa kumiliki kwako. Mungu anaenda kuenlarge territory yako. Ule wigo wako wa kumiliki, zile hozi yako ya kumiliki, Bwana anaenda kuipanua, anaenda kuiongeza, anaenda kuizidisha. Sawa sawa na maombi ya kwetu ya leo ni maombi ya ongezeko. Mahali ambapo umeshindwa, mahali ambapo umefeli, Bwana anaenda kuongeza. Yamkini siwe ni hela, yamkini siwe ni fedha, lakini kuna mambo fulani kadha wa kadha ambayo ndani yako unashuhudiwa ya kwamba unatamani wigo wa kumiliki kwako upanuliwe, wigo uongezeke. Haya ndio maombi tunaenda kuyafanya wakati huu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru Mungu uliye hai kwa maelekezo unayotupa. Asante kwa ajili ya maombi haya ambayo Roho Bwana uliachilia kwa mtumishi wako Yabesi, ambaye alikulingana wewe, alienda sawa sawa na mapenzi yako. Nasi leo ikiwa ni nyakati hizi e Bwana za maombi ya mfululizo ambayo ni maombi ya mfungo, Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikiomba neema igubikayo, na zaidi ya yote Bwana uzidi kutuinua, na zaidi ya yote inua wigo, panua wigo wa kumiliki kwetu, enlarge our territory. Inua wigo wetu, panua wigo wetu e Bwana, kama vile ambavyo mfugaji anavyoweza kuongeza wigo wa zizi la ng'ombe zake. Baada ya ng'ombe kuongezeka, anaongeza wigo, anaongeza zizi la ng'ombe ili waweze kukaa humo. Baba, katika jina la Yesu, kwa picha hiyo hiyo e Bwana, kuna mambo naenda kuyaongeza kwetu.
Unaenda kuongeza vitu ndani ya maisha yetu, unaenda kuongeza viwango vya kumiliki kwetu, Mungu aliye hai. Na baada ya kuongeza, tunaenda kuongeza uhozi, tunaenda kuongeza wigo wa kuhifadhi, tunaenda kuongeza wigo wa kupokea, tunaenda kuongeza wigo wa kubarikiwa, tunaenda kuongeza wigo wa kuinuliwa. Enlarge our territory, e Bwana, mahali pale tunapopamiliki Mungu katuongezee. Kama tulikuwa tunamiliki eka moja, tupeleke kwenye eka 10. Kama tulikuwa tunamiliki 100,000, tupeleke kwenye milioni. Kama tulikuwa tunamiliki nyumba moja, tupeleke kwenye nyumba 10. Kama tulikuwa tunamiliki gari moja, peleka kwenye magari 10. Kama tulikuwa tuna chochote kwa majina yake ambacho Roho Bwana tumekimiliki, inua tena, enlarge our territory. Roho Bwana inua tena, ongeza hozi ya kumiliki kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Yale mafuta yako Roho Bwana, ile anointing yako Mungu aliye hai, oh Jehova, ikainue, ongeza wigo wa kumiliki afya zetu Mungu aliye hai, tukawe wenye afya, tukawe wenye amani. Ongeza wigo wa kumiliki amani yetu, ongeza wigo wa kumiliki furaha yetu, ongeza wigo wa kumiliki kicheko chetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, chochote ambacho adui alikamata ndani ya maisha yetu na hata tukashindwa kumiliki, leo kwa moto Roho Mtakatifu ninaamuru enyi nguvu za giza, roho za kuzimu, hila za kipepo, toweka ndani ya maisha yetu. Mliokamata kumiliki kwetu, mkazuia kumiliki kwetu, kuanzia leo mwisho, toweka kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, roho za kuzimu, hila za adui, mliokamata kumiliki kwetu, mliokamata kumiliki kwetu, kwa jina la Yesu mkaweka wigo, tunawabomoa kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, roho za kuzimu, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru kuanzia leo, yule mama, yule baba, yule mfanyakazi ambaye ananisikia wakati huu, ukapate cheo, ukaongezwe cheo. Ninaamuru mshahara wako ukaongezeke. Ninaamuru kibali chako kikaongezeke. Ninaamuru kumiliki kwako kukaongezeke. Ninaamuru amani yako ikaongezeke. Ninaamuru kicheko chako kikaongezeke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ukamiliki ambavyo hujawahi miliki, ukaongezwe sana kwa jina la Yesu Kristo. Ulivyovitamani ukapata kuvipata sawa sawa na maandiko, vinavyotamaniwa na mataifa vikakujilie mchana wa leo kwa jina la Yesu. Ikiwa tumebakiza masaa machache kumaliza mfungo wetu, ninaita nguvu zako Roho Bwana, naita nguvu zako zikatembee na kila mmoja mmoja aliyefunga siku ya leo, na hata yule ambaye hajafunga lakini yuko pamoja nasi. Roho Bwana, ninaomba neema yako, ninaomba katembea hata kwa yule ambaye amejiambatanisha mfungo huu kwa sadaka yake. Roho Bwana tembea naye. Roho Bwana panua wigo wake, inua maisha yake, panua wigo wa kumiliki kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata yule ambaye ameambatana nasi kwa maombi, e Bwana, panua wigo wa kumiliki kwake. Hata yule ambaye ameambatana nasi kwa kufunga, panua wigo wa kumiliki kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, asante kwa nguvu zako Roho Bwana, asante kwa mafuta yako Mfalme. Yapo mafuta umeyaachilia Roho Bwana, ipo nguvu umeiachilia Roho Mtakatifu, kupo kuinuliwa Roho Bwana, kupo kupelekwa viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa maana kuna jambo jipya limezaliwa kwa watoto wako. Asante kwa kuwatia nguvu, e Mfalme wa amani, kila mmoja mmoja wakamtie nguvu kwa jina la Yesu. Nami kama kuhani wako, e Bwana, mpakwa mafuta uliyeniinua kwa ajili ya madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, ninatamka neema, ninatamka kuinuliwa kwa jina la Yesu, ninatamka kutiwa nguvu kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, ukaachilie nguvu za rohoni, achilia na nguvu za mwilini pia kwa jina la Yesu Kristo. Kibali chako ikapata kudhihirika, neema yako ikapata kudhihirika, ukainue watu wako Bwana, ukawapeleke kwenye viwango vipya vya kumiliki kwao. E Mungu aliye hai, nyanyua uchumi wao, hawatahangaika tena. Ukawatoe watu kwenye nyumba za kupanga, ukawapeleke kwenye nyumba zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapo watakaojiambatanisha kwa maombi haya, wapo watakaojiambatanisha kwa kufunga, Na wapo watakaojiambatanisha kwa sadaka, wapo watakaosema kupitia sadaka zao, watoe Mungu aliye hai kwenye nyumba za kupanga, wapeleke kwenye nyumba zao, watoe kwenye mateso, wapeleke kwenye amani, watoe kwenye magonjwa, wapeleke kwenye uzima, watoe kwenye ajira moja, wapeleke kwenye viwango vipya, watoe kwenye mtaji fulani, wapeleke kwenye viwango vipya vya kumiliki biashara. Mungu aliye hai, ni yote katika yote, enlarge our territory kwa jina la Yesu. Katika kila kona, Mungu aliye hai, inua wigo, panua wigo, panua wigo wa kumiliki kwa watoto wako, panua wigo Mungu aliye hai. Nisijajua ni kwa kwenye kona gani, lakini Mungu aliye hai, ninaomba Roho wa Bwana, tembea kwa nguvu sio ya kawaida, tembea kwa mafuta yako, enlarge the territory katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 ama 0625953030. Mungu wangu akubariki, akupe nguvu tunavyoenda kumalizia mfungo wetu, ikiwa imebakia masaa mawili. Bwana akakuinue, Bwana akakuongeze katika jina la Yesu Kristo, ili haya masaa mawili hadi unapofika saa 12 unapofungulia, neema ya Bwana ikakufunike. Na wewe uliyejiambatanisha kwa maombi pamoja nasi ukawa na vipindi vya maombi, neema ya Bwana ikakufunike. Na wewe uliyejiambatanisha kwa sadaka, neema ya Bwana ikakufunike. Kwa namna yoyote uliyojiambatanisha, neema ya Bwana ikakufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki. Amen.